You
Yes.
Amen.
have been told my name. My name is Stephen Omanyi.
Tumeambiwa jina yake anaitwa Steven Omari.
And whenever I'm here, I'm so excited.
Na wakati wote ninapokuwa mahali hapa nasisimuka,
Amen.
Because this is where it all began.
maana hapa ndipo kulikoanza yote.
This is where I was saved.
Mahali hapa
Amen.
ndiyo, hapa ndiyo alipopokea
And this is where I lived for so many years.
Amen.
hapa ndiyo aliweza ishi miaka mingi na familia yake
And my family before we relocated to Mombasa.
kabla hata kuhamia kule Mombasa.
Receive greetings from Mombasa on behalf of my family
Pokeeni salamu toka Mombasa, toka kwa familia yake,
and the leadership from Mombasa Central Church.
kwa niaba ya familia yake na kanisa nzima toka kule Mombasa.
I spoke with my spiritual parents this morning,
Niliweza na kuwasiliana na viongozi wake wa kiroho asubuhi ya leo, na wote wanajua ya kwamba yuko hapa asubuhi ya leo.
and they know that I'm here. So, as I said earlier, I'm so excited.
Alivyotangulia kusema ya kwamba anafurahi sana
You know, that feeling when you go home.
ile hisia ya kwenda nyumbani,
Amen.
And I'm glad
na anafurahia
Yes.
that that praising we used to do those days,
ya kwamba ile siku ambayo walikuwa wanapeana na hata wakati ule mwingine,
that the Spirit of God has sustained it.
ya kwamba Roho Mtakatifu ameweza na hata kuikuza.
Amen. Amen. Hallelujah.
You know, when we were praising, I don't know what I was feeling.
Na tulipokuwa tukisifu, sijui alikuwa anasikia nini,
But I feel that the presence of God is in this place.
lakini nilihisi ya kwamba Roho wa Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
I want to thank the presbyter so much
Nataka kuweza na hata kushukuru na hata askofu kwa sana pamoja na
and his family and the entire leadership
Amen.
familia yake na uongozi mzima wa mahali hapa
for inviting us.
Yes.
kwa kutukaribisha.
Amen.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Amen.
We are humbled.
Yes.
Tunanyenyekea
Although, as you gave out the story,
na hata jinsi labda alipokuwa akipeana na hata ile historia,
Hadithi ya master.
sincerely from the bottom of my heart, I do respect them so much.
na toka ndani ya kilindi ya moyo wangu ninawaheshimu sana.
You know, one, him and Presbyter Malvicho,
Ya kwanza ya kwamba yeye askofu wetu pamoja na Askofu Malobicho
they are the ones who cornered me in my house one day.
ni walioweza na hata kumheshimu siku moja katika nyumba yake siku moja,
And that day I was very annoyed.
na hiyo siku aliweza
But I didn't tell them.
lakini hakuambia.
They came because my sister-in-law, Mama,
Aliweza na kuja siku moja kwa sababu ya mama Presbyter
and my wife
na mke wake mchungaji.
had known the church.
Hapo mbeleni walikuwa wamekwisha jua kanisa,
But me, I was outside there.
lakini yeye yungali alikuwa kule nje.
So one afternoon they came.
Na baada ya wao natakuja,
I saw two gentlemen entering the house.
nikaona na hata wangwana wawili wakiingia ndani ya nyumba,
And all of a sudden, my wife and my sister-in-law disappeared.
na punde tu na hata mke wake pamoja na dadake wakatoweka
So they left me with these two gentlemen.
na kumwacha pamoja na wao wageni wawili.
And I can tell you they didn't waste any time.
Na ninaweza kukuhakikishia kwamba hawakupoteza muda wowote,
They started telling me about salvation.
na wakaanza na hata kuniambia kuhusu uzuri wa wokovu.
Yes.
And somehow, I was not able to resist.
Na kwa njia moja ama nyingine singeweza na hata kukataa,
Although at the back of my mind when I was receiving that salvation,
japokuwa katika kichwa changu, katika akili yangu nilipokuwa napokea wokovu,
I was telling myself that let me tell them yes,
na nilikuwa ninajiambia kwamba wacha niwafurahishe kwa kusema ndiyo,
so that they can stop pressurizing me.
ili wasiendelee na hata kunisukuma.
But I want to thank the Lord.
Lakini nataka nishukuru Mungu.
It's a long story. Today here I am.
Ni safari ndefu, lakini leo hii niko hapa,
And by the grace of God, I'm a pastor in training in Mombasa Central Church.
Amen.
na kwa neema ya Mungu ni mchungaji katika kanisa la Mombasa wakati ya kati,
Amen.
I serve under Presbyter John Nzinga
na anayetumika na chini ya Askofu John Nzinga
and Pastor Kashiko Nzinga,
na Pastor Kashiko Nzinga,
and I am their cupbearer.
na yeye ndiyo mnyweshaji wao.
Amen.
So I make sure, my work is to make sure that they are comfortable go and preach the word of God.
Na majukumu yake ni kuhakikisha kwamba wako sawa ili waweze hata kwenda kuhubiri Injili.
I always tell them, mimi ni mtu wa mkono.
Yes.
So anytime I'm available for them.
Kwa hivyo kila wakati yeye anapatikana kwa sababu yao.
I can give a very long story.
Na ninaweza kupeana hata historia ndefu,
But today we are privileged to be here.
lakini leo hii tumetunukiwa kuwa hapa na tunataka tuchukue muda mfupi kushiriki neno la Mungu,
And we want to take a few minutes to share the word of God. And the word of God, I felt that I want to, it comes from the book of Isaiah 54,
na neno la Mungu ambalo tunataka tuweze natangazia katika kitabu cha Nabii Isaia 54,
from verse 1 to 5.
kuanzia mstari wake wa kwanza hadi ule wa tano.
This is a very common verse.
Ni andiko ambayo ni ya kawaida
This was the theme of the church
ambayo ilikuwa ni mada ya mwaka ya kanisa
last year and repeated this year.
mwaka jana, hata limerudiwa na hata mwaka huu,
So, and the word says,
na Biblia inavyosema.
"Sing, O barren, you who have not borne, break forth into singing and cry aloud, you who have not labored with a child. For more are the children of the desolate than the children of the married woman, says the Lord. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtains of your dwellings. Do not spare, lengthen your cords and strengthen your stakes. For you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabited. Do not fear, for you will not be ashamed, neither be disgraced, for you will not be put to shame. For you will forget the shame of your youth, and will not remember the reproach of your widowhood anymore, for your Maker is your husband." Amen. And the Lord of hosts is his name, and your Redeemer is the Holy One of Israel.
Amen.
He is called the God of the whole earth.
Nitasoma kwa Kiswahili nikiruhusiwa. Inasema, imba ewe mwanamke tasa, wewe ambaye kamwe hukuzaa mtoto, paza sauti kwa kuimba, piga kelele kwa furaha, wewe ambaye kamwe hukupata utungu, kwa sababu watoto wa mwanamke aliyeachwa ukiwa ni wengi kuliko wa mwanamke mwenye mume, asema Bwana. Panua mahali pa hema lako, tandaza mapazia ya hema lako, uyaeneze mbali, wala usiyazuie. Ongeza urefu wa kamba zako, imarisha vigingi vyako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Wazao wako watayamiliki mataifa na kukaa katika miji yao iliyoachwa ukiwa. Usiogope, wewe hautaaibika; usiogope aibu, wewe hautaibishwa. Wewe utasahau aibu ya ujana wako, wala hautakumbuka tena mashutumu ya ujane wako. Mstari wa 5. Kwa maana muumba wako ndiye mume wako, Bwana mwenye nguvu zote ndilo jina lake. Yeye aliye mtakatifu wa Israeli ni mkombozi wako. Yeye anaitwa Mungu wa dunia yote.
Amen.
Amen.
By the way, if you didn't know the chief guest, we are neighbors.
Na hata hivyo ya kwamba huyu ambaye atakuwa mgeni mkuu ni jirani yangu
We are in the same place.
na tunatoka mahali pamoja.
So seeing him here today, I'm so excited also.
Kwa hivyo kumwona mahali hapa siku ya leo ninasisimka mno.
I remember even Mwangi was a young man.
Nakumbuka hizo nyakati ndugu yetu Mwangi alikuwa kijana, miaka hizo nyingi zimepita.
Those many years, eh? So back to the word.
Tukiweza na hata kugeukia neno
To give you a little background about this word.
na kuweza na hata kuwaonyesha, kuwafunulia kidogo kuhusu neno hili.
You are aware this season the children of Israel have been taken to captivity.
Sote tunajua kwamba msimu huu wana Israeli walikuwa wamechukuliwa matekani
And they have been told, you'll be in captivity for so many years.
na wameambiwa ya kwamba utumwani mtakaa miaka nyingi sana,
They were told you will be in captivity for 70 years.
na wakaambiwa ya kwamba miaka 70 mtakaa utumwani, na hiyo sio siku chache.
And that's a very long time. And no wonder, if you read the Bible, somewhere even some prophets came up.
Na hapana shaka ukisoma kwa Biblia manabii wengine wakaweza na hata kuinuka
Ile chaja yako na ile cord yangu ndani.
And some prophets were telling them, don't worry, these guys are not telling you the truth.
na wakawa wakiwauliza kwamba msijali, maana hao watu hawaambii ukweli.
Cord yako Cord ya kuweka kwa masimu nimeweka kwa hiyo chaja yako.
You will be on captivity for only 2 years.
Na kwamba utumwani mtakaa tu kama ni hivi miaka 2.
But the fact on the ground was they were supposed to be on captivity for 70 years.
Lakini ukweli wa mambo ni utumwani walikuwa wakae miaka 70.
And we are talking of a situation now
Na tunaongea kuhusu hali sasa
whereby they have come out of they will come out of captivity.
ya kwamba wamekwisha ondoka kule utumwani,
And the prophecy talks about them.
na neno la unabii linaongea kuwahusu,
He's talking about people who were in exile.
na inaongea kuhusu watu ambao walikuwa na hata utumwani.
He's talking about people who were in captivity.
Inaongea kuhusu watu ambao walikuwa katika mateka,
And he's saying, sing, O barren, you who have not born.
na nasema kwamba imba wewe uliye tasa,
And he's giving an analogy of a barren woman.
na inaenda kuelezea kuhusu na hali ya mwanamke tasa.
And when he's talking of a barren woman,
Na inapoongea kuhusu na mwanamke tasa,
you and I know what it means.
na naamini ya kwamba sote tunajua inamaanisha nini.
The joy of every lady,
Na furaha ya kila dada ambayo tangu ile tu anapoolewa ni kwamba kaweze kuwa na kitoto.
once you are married, is to have a baby. So whenever there is a delay,
Kwa hivyo kama kunakuwa na kuchelewa,
there is always unhappiness.
furaha inaondoka, kunakuwa na hali ya aibu,
There is always shame. And some people even do not spare you.
na hata watu wengine hawakusazi,
They even call you names.
wanaanza na hata kukubandika majina.
So it's a situation of shame.
Kwa hivyo ni hali ambayo ni ya aibu,
It's a situation of disgrace.
ni hali ambayo sio ya kufurahisha,
It is a situation of humiliation.
ni hali ambayo ni sio mzuri.
And this is the compassion which is given to the children of Israel.
Na hii ndio hali ambayo inalinganishwa na wana Israeli.
They are likened to a barren woman.
Wanafananishwa na mwanamke tasa, ni hali ambayo walikuwa.
And the situation they were. And we are talking about people who are called the children of God,
Na hapa na tunaongea watu ambao wanaitanishwa kwa jina la Mungu, ambayo sasa ni wale watu ambao Mungu anawafurahia,
who were very special, whom even the neighbors feared.
ambao hata majirani yao wanaogopa,
They knew about their God.
ambao walikuwa wanajua kuhusu na hata uwezo wa Mungu wao, ambao walikuwa wanatambua hata Mungu ambao walikuwa, lakini punde tu
They knew the God they were serving. But all of a sudden, they find themselves in captivity.
wanajikuta wako utumwani.
And this is the reason why the prophet compares them to a barren woman.
Na nafikiri ni sababu nabii anawalinganisha na mke tasa, kwa sababu ilikuwa ni hali ya aibu, ilikuwa ni hali ambayo sio nzuri, ilikuwa ni ile hali ya kufinyiliwa.
Because to them it was shame. It was disgrace. It was humiliation. And even when you go through the Bible,
Na hata ukipitia katika Biblia, katika wakati wa kale,
in the old times, women who were barren suffered a lot of humiliation.
wanawake ambao hawakuwa na uwezo wa kupata watoto wangepitia hali ya aibu mno.
You remember the story of Anna
Unakumbuka hata tukio ya yule dada Hana
and her co-wife.
pamoja na yule mke mwenza
How she used to be disgraced.
alipokuwa anamdhihaki
She used to be told hard things,
na kumwambia hata mambo makali makali,
regardless of the comfort the husband was giving.
pamoja na yule faraja ambayo mume wake alikuwa anampa, na haikuwa inamfurahisha.
It never made sense. Because at one time the husband was saying, "Am I not enough?"
Maana kuna kipindi mume wake alikaa akamwambia, si mimi si bora kuliko watoto wa 10?
She could not understand.
Na hangeweza hata kuelewa,
And it's because of the humiliation,
na kwa sababu ya ule na hata hali ya kudharauliwa na aibu yote,
because of the shame, and it was being compounded by the co-wife.
na ilikuwa inasukumwa sana na yule mke mwenza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So this is the situation that the children of Israel found themselves.
Na hii ndio hali wana Israeli walijikuta ndani yake.
A very uncomfortable situation. A very uncomfortable situation.
Ni hali ambayo sio nzuri,
But we are told the most surprising thing, if you read, they are saying that more are the children of the desolate than the children of the married woman.
lakini tunaambiwa, lakini jambo ambayo haieleweki, ambayo sio rahisi kuelewa hapa, kwa sababu tunaambiwa kwamba aliyeachwa ana watoto wengi kuliko yule aliye na mume.
I used to read this one several times,
Na nikawa nikisoma hili neno mara nyingi, na ilikuwa ina maana yote kwangu.
and it never used to make sense to me. What does it mean? Many are the children of the desolate
Inamaanisha nini ya kwamba yule aliachwa kuna watoto wengi
than the children of the married woman?
kuliko yule aliye na mume,
Many are the children of the barren
ya kwamba ana watoto wengi na yule mke tasa
than the children who is remain married.
kuliko na hata yule aliye na mume.
It is until much later when I came to understand
Ni baadaye siku nyingi ndio nikapata hata kuja kujua
what the word is speaking about.
na kuhusu nini neno linalosema.
And this is the word I want to speak to you this morning.
Na ndio neno ningeomba niweze nataka kusema na mtu leo.
I know you might be here, and we don't want to talk about barrenness in the literal way,
Najua huenda ukawa hapa na
in the normal way.
hatutaki kuongea kuhusu utasa katika hali ya kawaida.
There are so many barrenness at the moment in the world.
Kuna utasa kwingi siku nyingi kwingi katika dunia siku ya leo.
You might be here.
Huenda ukawa hapa,
Your barrenness might not be my barrenness.
utasa wako labda pengine haifanani na ya kwangu,
Yes.
Your barrenness might not be the barrenness of your neighbor.
ama utasa wako sio kama ya jirani yako.
Praise the Lord, somebody here.
Bwana asifiwe mtu.
Amen.
Your barrenness might not be my barrenness.
Utasa wako labda sio kama utasa wangu,
Your shame might not be my shame.
ama aibu yako haifanani na aibu yangu,
Your disgrace might not be my disgrace.
na hata nini aibu yako isiwe kama yangu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
We are being reminded that our children will be more than the children of the married woman.
Tunakumbushwa ya kwamba mwanamke ambaye ni mjane ako na watoto wengi kuliko aliyeolewa.
And this morning I want to encourage somebody.
Na hili nataka nikuhimize na hata mtu,
I want to speak to somebody here
nataka niongee na mtu leo
that every one of us, in one way or the other, we are passing through some barrenness.
ya kwamba kila mmoja wetu kwa njia moja au nyingine tunapitia katika hali ya utasa fulani,
And it does not matter where you are.
haijalishi uko wapi,
At times it does not matter what you have.
na haimaanishi wakati mwingine uko na nini.
It does not matter, let me put this example, the much wealth you have.
Labda niseme kwamba haijalishi uko na mali kiasi gani,
It does not matter what people are seeing in you.
haijalishi watu wanaongea nini kukuhusu.
Some of us, we are role models of some people.
Wengine wetu sisi ni vielelezo kwa wengine,
Some of us, people envy us.
na wengine watu wanatuangalia na macho ya kuenzi,
Some of us will say, I wish I was like Brother Mwangi.
na mwingine anasema kwamba laiti ingekuwa kama mtu fulani wa fulani,
Some of us will say, I wish I was like Pamela.
na mwingine labda anasema kwamba laiti ingekuwa kama dada Pamela, lakini hawaelewi utasa ambao unapitia, hawaelewi,
But they don't understand the barrenness in you. They don't understand. They do not know the barrenness in you.
hawajui utasa ulio ndani yako.
But this morning I want to encourage you.
Na asubuhi leo nataka nikuhimiza, labda ni kwa watoto wako
Many will be your children than those whom you have seen in the married woman.
ambao unaona katika mwanamke utasa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And indeed, when we look at the story of Anna,
Na hakika tunapoangalia tukio la yule dada Hana,
she was given a son,
alipewa nata
Samuel, who later became a mighty man of God.
kijana Samueli ambaye hatimaye akaweza kuwa mtu mkuu sana Israeli.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
And indeed, the Bible tells us she had many other children.
Na Biblia inasema kwamba akaweza kubarikiwa na watoto wengine wengi.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
We want to encourage ourselves.
Tunataka kujihimiza na leo hii, na inafurahisha, linapendeza ya kwamba leo hii tuko na harambee ya kuweza kuchangisha pesa.
And it's beautiful that today we have a fundraiser, that we want to raise money. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, when you call the guest of honor,
Ya kwamba ukiitwa kama mgeni mkuu mheshimiwa,
and I somehow shivered a bit when the president was saying, assistant chief guest.
na nilitetemeka kidogo askofu aliposema kwamba mimi ni kaimu ya yule chief guest.
You know, the mind and the attitude we are used to.
Wazo pamoja na hisia ambayo tumeizoea kwamba watu wamekuja na pesa nyingi tu,
These people have come with a lot of money. These people are carrying a lot of money.
wamebeba pesa nyingi tu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are carrying money.
Kwamba wamebeba
Yes.
But I always encourage myself that I'm carrying a lot of money by faith.
pesa, lakini wakati mwingine ninajiuliza kwamba nimebeba pesa nyingi kwa imani.
Nobody said amen.
Amen.
Hakuna aliyesema amina.
You know me, I know where I come from.
Kwamba yeye anajua ya kwamba ametoka wapi.
You know, let me give you a little bit of the testimony.
Wacha niweze natoka kushuhudia kidogo.
You know, I don't know, this might be false or by what.
Sijui ni kwa kupangwa kwa maisha ya
I used to be the chairman of development of this church.
ya kwamba yeye ndiye alikuwa na hata chairman, mwenyekiti wa
Yes. Maendeleo.
maendeleo,
And our brother Dolo can bear me witness, it was not easy.
na mzee leo anaweza hata kushuhudia kwamba ilikuwa ni
Yes.
So when I
jambo rahisi.
I said, praise the Lord.
Nikaanza tena kusema haleluya, Bwana asifiwe.
I encouraged myself in the Lord and said, now my morning has come.
Nikajihimiza ndani ya Bwana ya kwamba asubuhi yangu imeweza nakafika,
I do not want even to be known that I'm an elder.
na wala sikupenda, sikutamani ijulikane kwa kule ya kwamba mimi nilikuwa kiongozi kanisani,
I even never asked a letter of transfer to Mombasa.
wala sikuuliza niweze hata kupewa hata barua ya uhamisho kule Mombasa.
I did not ask Presbyter Maruvicho that now can you write me a letter, an introduction letter to the church in Mombasa.
Sikumuomba na hata Askofu Marubichi kaniandikie barua ya kunitambulisha kule ya kwamba mimi ni kiongozi kanisani hapo.
And I'm telling you the truth. Today I'm confessing. Today I'm confessing.
Na leo hii ninasema,
And at the back of my mind, the reason was I wanted peace.
na katika mawazo yangu, sababu ilikuwa nataka utulivu,
I wanted to be an ordinary brother in the church.
nilikuwa nataka kuwa ndugu wa kawaida kanisani,
Our service in Mombasa starts at 9:30.
maana ibada kule Mombasa inaanza saa 3:30,
So I wanted to come to church exactly 9:30.
na nilitamani ya kwamba nikuje kanisani saa 3:30
So I sit behind there and praise the Lord after the church.
na nikae kule nyuma niendelee hata kusifu Bwana mahali pale,
Little did I know,
pasipo hata kujua.
it never took 6 months before I was made the chairman of Development Committee.
Haikumaliza hata miezi 6 kabla hata kufanywa kuwa development committee chair,
Hallelujah. Hallelujah.
And that is not all.
na wala haikufikia hapo tu,
I find a situation which was chaotic.
na nikapata hali ambayo haikuwa,
And the situation I found, the church had taken a loan,
na nikakuta mahali pale ni kama kanisa ilichukua na hata
a 5 million loan to develop the church.
mkopo wa milioni 5 ya kuendeleza na hata kanisa,
Now, the most unfortunate thing,
na hali ambayo haikuwa ni ya kufurahisha mahali pale.
in this loan, the people, and I'm not accusing anybody, the people who are managing the loan on behalf of the leadership,
Wale walichukua mkopo, ya kwamba wale ambao walikuwa wanasimamia hii pesa kwa niaba ya uongozi wa mahali pale
they never used to follow up on this loan.
hawakuwa wanalipia, hawakuwa wanalipa na zile mkopo,
So we discover 1 year down the line, they have been paying only interest for 1 year.
ya kwamba walikuwa wamelipa tu interest.
Yes.
Interest ni nini?
Interest.
Faida.
Faida peke yake, faida.
Faida.
So the main loan is intact.
Haya.
The main loan is intact. My interpreter disappeared.
Haya.
Sorry. So we discovered that the main loan was intact.
Na tukatambua ya kwamba ile loni kamili ilikuwa imesimama.
And you are coming in as a chair
Na unakuja hapo kama mwenyekiti
to sort out this mess.
kuweza kusuluhisha shida hii.
And one of the instructions was
Na maagizo ambayo nilipata ya kwanza,
to sack the church accountant.
kuweza kuanzisha
To sack.
Kutoa.
To go.
kutoa yule ambaye alikuwa ni mweka hazina wa kanisani.
So I'm like, what is this now?
Kasema hii ni mambo gani?
What is this now?
Hii ni mambo gani sasa?
And I remember, I wanted to be an ordinary brother in the church.
Na nikakumbuka nilikuwa ninatamani niwe tu ndugu wa kawaida kule kanisani.
And I want to tell somebody here
Lakini ningependa kumwambia mtu hapa
that many are the children of the desolate
ya kwamba wengi ni watoto wa yule aliyeachwa
than the married women.
Yes.
kuliko yule aliyeolewa.
They will become more.
Wanaweza kuwa wengi,
They will become fruitful.
wanaweza kuwa wa matunda,
They will become many
Yes.
wanaweza kuwa wengi
than the children you know.
kuliko wale ambao unawajua.
And I'm reminded the story of Sarah,
Hallelujah.
Na nikakumbushwa hadithi ya Sarai,
the wife of Abraham.
neno la Ibrahimu.
You know, when Sarah, when the Bible tells us that Sarah was advanced in age,
Biblia inatuambia kwamba Sarai alikuwa na miaka mingi,
they were beyond childbearing age.
walikuwa wamepitiza miaka ya kuzalisha mtoto.
Yes. Yes.
Then it comes this word
Na neno hili likaja
that your wife Sarah will have her own child.
ya kwamba mke wako Sarai atakuwa na mwanawe mwenyewe.
The Bible tells us that Sarah laughed
Na Biblia inatuambia kwamba Sarai akacheka
because it was a joke to her.
kwa sababu kwake hiyo ilikuwa ni mchezo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
But today, to cut a long story short,
Na kuweza kufupisha hadithi hii,
you know the story of Sarah.
unajua hadithi ya Sarai,
And we are children of Abraham by faith.
na sisi ni wana wa Ibrahimu kwa imani.
And you know the promise to Abraham
Na unajua hatua zake Ibrahimu,
that your children, your descendants will be made as sand.
unabii wa Ibrahimu ya kwamba kizazi chako kitakuwa mingi kama mchanga.
It never made sense at that time.
Haikuwa na maana yoyote wakati ule,
But today we are many by faith.
lakini leo sisi tuko wengi kwa imani.
Hallelujah.
Praise the name.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I understand the word of God.
Kwa hivyo weza kuelewa neno la Bwana.
When it says many are the children of the desolate,
Biblia ikisema ya kwamba wengi ni wana wa yule aliyeachwa.
many are the children of Sarah.
Wana wa Sara walikuwa wengi.
Many are the children of Sarah today.
Yes.
Wengi ni wana wa Sara siku ya leo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We have become more.
Tumekuwa wengi,
Hallelujah.
We have become many.
tumekuwa wengi,
Yes.
We have become fruitful.
tumekuwa wa matunda.
Amen.
So there's a promise for us.
Kwa hivyo kuna ahadi kwetu, kuna ahadi kwetu, na Biblia inatuambia,
There's a promise for us. And the Bible tells us, and I'm very grateful that this is the theme of the church for this year.
na ninashukuru sana kwa sababu hii ndio mada ya kanisa mwaka huu, ya kwamba panua
Please enlarge the place of your tent.
Yes.
mahali pa hema yako,
Enlarge the place of your tent.
panua mahali pa hema yako.
Amen.
What does it mean to enlarge the place of your tent?
Inamaanisha nini kupanua mahali pa hema yako?
Create space, brethren.
Tengeneza nafasi, wapendwa,
Hallelujah.
Open your places.
Yes.
fungua mahali pako.
Amen.
You know, the Bible tells us the word of God never goes forth and comes back void.
Biblia inatuambia
Uh-huh.
ya kwamba neno la Mungu halikuji alafu likarudia bure,
It must accomplish a certain purpose.
Yes.
lazima likamilishe kusudi lake.
And one beautiful thing the word of God has gone forth this year.
Na jambo rembo zaidi ni kwamba neno la Mungu limenenda mbele yetu.
The word of God is speaking to us this year.
Neno la Mungu linatunenea mwaka huu na imerudiliwa, maana ilikuwa ni mada wa mwaka uliopita.
And it's repeated because it was the theme of last year for the church. It means double openings,
Yes.
Inamaanisha kwamba kuna kufunguliwa kwingi,
double space.
Yes.
nafasi nyingi, mambo mengi ambayo inatukujia,
There are a lot of things which are coming to us. And we need to open space.
na tunafaa tukaweze kufungua mahali,
Hallelujah.
We need to open space.
tunafaa tukafungue sehemu.
Yes.
And I'm so happy when Presbyter says, acquire yourself a space.
Yes.
Na nilifurahia sana wakati mzee alisema kwamba ukaweze kujichagulia nafasi.
Get a parking for yourself. You know, one thing I've told myself,
Jambo moja ambalo nimejiambia,
probably because of the teaching which I sit under.
kwa sababu ya mafundisho ambayo ninakaa chini yake,
You know, our presbyter, whenever he prophesies, he does not say, says the Lord.
Uh-huh.
Presbita wetu hasemagi ya kwamba Bwana asema, na yule ambaye anamjua
And those who know him, he's a very soft-spoken man.
yeye ni mtu ambaye ananena kwa upole.
And when we were doing the church,
Na wakati tulikuwa tunajenga kanisa
and by the way, we are still on,
na bado tunaendelea, aliweza kutabiri
he made a promise that by the time this church is complete,
ya kwamba wakati kanisa hili litakuwa limekamilishwa,
70%
70%
of the brethren who are in church
ya wapendwa ambao walikuwa kanisani
shall have their own homes.
watakuwa na nyumba zao wenyewe.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Jina la Bwana lisifiwe.
And I can assure you, we have seen the faithfulness of the Lord.
Na ningependa kukuhakikishia kwamba tumeona uaminifu wa Bwana.
Those who took that word and ran with it,
Wale ambao walishika lile neno na wakimbia nalo,
Hallelujah. Yes.
today I'm telling you, we own our own homes.
siku ya leo naongea kwamba tuko na maboma zetu.
Hallelujah.
President Mama will tell you in Mombasa, there is an estate we call Goshen.
Presbita na mama wataweza kueleza kwamba kule Mombasa kuna sehemu ambayo inaitwa Gosheni.
In that estate, there are only Chrisco brethren in that estate.
Yes.
Katika hiyo Gosheni wapendwa wa Kristo ndio wanaishi mahali pale.
Uh-huh.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
We have to run with this word.
Yes.
Lazima tukimbie na
Here
Unaweza kuwa hapa
and this word is repeated to you.
na neno hili limerudiliwa kwako ya kwamba panua mahali pa hema yako,
Enlarge the place of your tent. To you, it can only be an ordinary word.
na kwako inaweza kuwa ni neno tu la kawaida, kama Bwana asifiwe,
Like praise the Lord. Which we have heard several times. Praise the Lord.
ambayo tumesikia mara nyingi. Bwana asifiwe.
After all, it's a word associated with us, brethren. Praise the Lord.
Ni neno ambalo linashikamanishwa na sisi. Bwana asifiwe.
So you can be seated here
Kwa hivyo unaweza kuwa umeketi hapa
and you don't benefit.
na haufaidiki.
Yes.
You can be here today
Unaweza kuwa hapa leo na hauna
and you don't benefit.
Yes.
faida yoyote,
The only difference comes in when you run with that word.
na kile utofauti ya kwamba utakimbia na neno hili.
Hallelujah. Yes.
We have to run with this word.
Lazima tukimbie na neno hili.
Yes.
You know one thing I always tell God,
Unajua jambo moja ambalo naambianga Mungu, neno lako linasema
your word says that once it has gone forth,
ya kwamba neno lako linapotoka
it will never come back void.
haitarudi bila kutimiliza jambo.
So I'm here.
Kwa hivyo niko hapa, ni kazi yako.
It is your business. Me, I'm going to do this.
Mimi nitafanya hii, haya ndio nitafanya,
This is what I'm going to do. And dare not bless me.
na hapo lazima utanibariki,
Yes.
Dare not bless me because it is your business to bless me.
Yes.
kwa sababu ni kazi yako kunibariki.
Yes.
But we have a role to play.
Tuko na kazi ya kufanya.
Yes.
You know, we are normally told we serve a God of a covenant.
Yes.
Tunajua ya kwamba tunamtumikia Mungu wa maagano,
And you know, if you read keenly this word, it talks about three covenants.
na ukisoma hili neno kimakini, kuna maagano matatu.
But I don't want to go about the three covenants today.
Singependa kueleza maagano haya matatu leo,
That's a preaching for another day.
hiyo ni mahubiri ya siku nyingine.
But one thing is very clear.
Lakini jambo moja ambalo liko wazi,
When we serve a God of a covenant,
Yes.
tukimtumikia Mungu wa maagano, uko na
you have a role to play.
Yes.
sehemu ya kufanya,
Uh-huh.
God has a role to play.
uko na kazi ya kufanya.
Yes.
And go and read Deuteronomy 28.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28,
In the first section of Deuteronomy 28, it says, if you do this,
sehemu ya kwanza ya Kumbukumbu la Torati 28 inasema kwamba ukifanya hii nitakubariki,
I will bless you. I'll do this to you.
Yes.
nitakufanyia haya.
But when you read the second part of it, it talks about, if you don't do this, these are the curses which will follow you.
Na ukisoma sehemu yake ya pili, usipofanya haya, haya ndiyo laana ambayo yatakufuata.
Yes.
Why?
Kwa nini?
Because we serve a God of a covenant.
Kwa sababu tunamtumikia Mungu wa maagano.
Amen.
Whenever you are serving God, you make a covenant with Him.
Wakati wote unamtumikia Mungu unafanya maagano na yeye.
And we are a prophetic people.
Na sisi ni watu wa kinabii.
The only thing which will help us is that covenant.
Kile ambacho kitatusaidia ni hayo maagano.
So I want to encourage you that the Lord is not short to
Ningependa kukuhimiza
Amen.
help us.
ya kwamba Mungu hajapungukiwa kutusaidia.
Amen.
The Bible says your hand is not too short.
Biblia inasema kwamba mkono wako sio fupi,
Wala his ears are too heavy to hear.
wala sikio lako limezibwa isisikie.
It is us who have created a wall.
Ni sisi ambao tumejenga ukuta.
So we want to encourage ourselves
Kwa hiyo tungependa kujihimiza
Amen.
that you know there is no development
ya kwamba hakuna maendeleo bila kuwekeza.
without investment.
Amen.
You cannot sleep
Hauwezi kulala na uamke
and wake up. When people are going to harvest, you also go to harvest.
na watu wanaenda kuvuna, na wewe pia uende kuvuna,
You will get nothing.
utapata chochote.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It does not matter how many acres you have.
Haijalishi uko na hekari ngapi ya shamba,
It does not matter how fertile your shamba is.
haijalishi shamba lako lina rutuba kiasi gani,
You must plant.
lazima upande,
Amen.
You must wake up.
lazima uamke,
Amen.
You must wake up.
lazima uamke,
Yes.
Go and plant.
nenda ukapande,
Yes.
Go and plant.
nenda ukapande.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
And I want us to read the book of Hebrews. I want to show you how to plant.
Ningependa tusome kitabu cha Waibrania na nataka nikuonyeshe jinsi ya kupanda.
Hebrews. I want us to read Hebrews chapter 10
Waibrania 10
from verse 19.
Kuanzia mstari wa 19.
And I'm rushing so that we can be able to finish it in time.
Na ninaenda haraka ili tukamalize.
It says from verse 19,
Inasema kuanzia mstari wa 19,
therefore, brethren,
basi ndugu,
having boldness
kwa kuwa tuna ujasiri
to enter the holiest by the blood of Jesus,
kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
by a new and living way,
njia ile iliyotuanzia,
which he consecrated for us through the veil, that is his flesh,
iliyo mpya, iliyo hai ipitayo katika pasia, yaani mwili wake,
and having a high priest over the house of God.
na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Then, that's what it says.
Hivyo ndivyo inasema,
You know, if you read, it says then, let us, wacha sisi.
na inasema na
Kwa Kiswahili inasema wacha sisi. Ukiendelea kusoma, let us,
anza nasi,
wacha sisi.
wacha sisi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Draw near with a true heart.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli.
That is one way
Hiyo ni njia moja
we'll have to be sensitive to open the places, the place of our tents.
tutaweza kufungua mahali pa hema yetu.
Let us draw near with a true heart,
Wacha tumkaribie na moyo wa kweli
in full assurance of faith.
katika hakikisho la imani.
So we are going to open the place of our tent by faith.
Kwa hivyo tunaenda kufungua mahali petu pa hema zetu kwa imani.
Because you know, the Bible says, we must have the boldness.
Biblia inasema kwamba lazima tuwe na ujasiri,
And I cannot imagine it's the desire of everyone here to enter with boldness the holiest place.
na ningetamani kuweza kujua kwamba kila mmoja wetu tukaweze kuingia mahali patakatifu na ujasiri.
And that's why we praise.
Na hiyo ndio sababu tunasifu, hiyo ndio sababu tunaabudu,
That's why we worship. That's why we have come to the house of the Lord.
hiyo ndio sababu tumekuja katika nyumba ya Bwana
So that we can enter to the Holy of Holies.
ili tukaweze kuingia mahali patakatifu patakatifu.
We want to enter the place of Holy of Holies.
Tunatamani kuingia mahali patakatifu,
And it requires sincerity in our hearts.
na inahitaji ukweli ndani ya mioyo zetu.
That as brethren, we have the assurance of faith.
Kwa hivyo wapendwa, tuko na hakikisho la imani.
So that when Presbyter is talking that go and look for a space for your car.
Kwa hivyo mzee akisema ya kwamba tukaende tukashike mahali pa gari zetu.
Usiseme Presbyter amechanganyikiwa.
Yes, he is not confused.
He is not. If I were you today,
Mimi ningekuwa wewe leo,
I will go to this compound. I will walk around this compound and say, this is the place of my car.
nitaenda nizunguke compound hii na kusema kwamba hii ni mahali pa gari yangu, hii ni mahali pa gari yangu, hii ni mahali pa nyumba yangu.
This is the place of my car. This is the place of my house. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because we have the assurance of faith.
Kwa sababu tuko na hakikisho la imani.
The Bible tells us, what does it say? Faith is a substance of things hoped for.
Substance 4 inasema ya kwamba imani ni chembe cha mambo yatarajiwayo.
Yes.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when I tell you I'm excited when I come here,
Ninafurahia sana wakati ambao nakuja hapa, ninajua
I know where this church has come from.
hii kanisa limetoka wapi,
For the sake of visitors,
kwa sababu ya wageni.
we know where we came from.
Tunajua mahali ambapo tumetoka.
Today, if you are here, you cannot understand that there was a mabati building there.
Siku ya leo ukiwa hapa, hauwezi kuelewa ya kwamba kulikuwa na chumba cha mabati mahali pale.
Today, if you are here, you will not understand that one time we made a contribution and bought chairs.
Siku ya leo ukiwa hapa, ya kwamba kuna wakati tulifanya mchango tukanunua viti
And it rained and the water took everything.
na mvua ikanyesha na maji ikabeba kila kitu.
New chairs. I don't know whether Pastor Rob, you can remember.
Sijui kama
the behind of the church.
ambazo zilikuwa zimesukumwa nyuma ya kanisa.
You understand that this church has come by faith.
Na hiyo unaweza kuelewa ya kwamba kanisa hili umbali huu imefika kwa imani, imeletwa kwa imani.
It has grown by faith. So when the Bible tells us that enlarge the place of your tent,
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tukaweze kupanua mahali pa hema yetu.
brethren, it's not a joke.
Wapendwa, sio mchezo, sio mchezo.
It's not a joke. You will understand to go around this compound and identify your place of your car.
Amen. Utaelewa na kuweza kuzunguka katika compound hii na kuweza kutambua mahali pa gari yangu.
I know a car I was driving when I was in this church.
Ninajua ile gari nilikuwa naendesha wakati nilikuwa kwa kanisa hili,
But today I know the car I drive.
na leo ninajua gari ambalo ninaiendesha.
Hallelujah.
And it's good that it is. Our brother Jambe is here.
Ndugu Gabi yuko hapa,
He was giving us a testimony
alikuwa anatupa ushuhuda
how he left Migori.
jinsi ambavyo alitoka Migori.
I don't know whether he even carried his shoes.
Sijui kama aliweza kubeba hata viatu,
I don't know even when he had, whether he had a pair of shoes.
na sijui kama alikuwa na viatu,
But today this man is seated here as a testimony.
Yes.
lakini leo huyu ndugu ambaye ameketi hapa ni ushuhuda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I remember one day Mwambia used to sell gas, isn't it? You used to sell gas.
Nakumbuka alikuwa anauza magari,
Yes.
During the crisis, everybody carried every mutungi of gas which was in that shop.
Gas.
alikuwa anauza gas, na kila watu walienda wakabeba mitungi zote za gas kutoka kwa hiyo duka.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And you understand where we have come from.
Na unaweza kuelewa tumetoka wapi.
Hallelujah.
You understand what the word says, that we must, therefore, brethren, having the boldness to enter, we must enter with boldness.
Unaweza kuelewa sema kwamba lazima tuingie na ujasiri.
And you know, when you enter with boldness, it does not matter how much money you have.
Ukiingia na ujasiri, haijalishi pesa uko nazo kiasi gani,
It does not matter where you are.
haijalishi uko wapi,
It does not matter your present circumstances.
haijalishi mambo yako ya saizi.
And I started by saying,
Nilianza na kusema
it is you who knows your barrenness.
wewe ndiwe unajua utasa wako.
I might be knowing, I might not know your barrenness.
Labda sijui utasa wako.
And many times you see even Presbyter does not know me.
Na wakati mwingine unasema kwamba hata presbyter hanijui,
Many times you see Pastor Chuma does not know me.
hata mchungaji Juma hanijui vizuri,
And even if I tell you, you will not understand.
na hata nikimweleza hataelewa.
We must enter with boldness.
Lazima tuingie kwa ujasiri.
You know, entering with boldness is entering even when you see nothing.
Wewe unajua kuingia na ujasiri ni kuingia hata wakati ambapo hakuna chochote unaona.
Yes.
You know, when we talk of faith,
Tukiongea kuhusu imani,
if there is something you are seeing, there is no faith.
kama kuna kitu unaona, hakuna imani.
Mm-hmm.
It's practical, nothing.
Yes.
Ni mambo ya kawaida, hakuna imani.
You are holding nothing. There's no faith.
Hakuna imani. Haleluya.
Amen.
Faith is the substance of things yet to be seen.
Imani ni chembe cha mambo yatarajiwayo, haijaonekana.
So you need some level of boldness to enter.
Yes.
Unahitaji ujasiri ya kuweza kuingia,
Mm-hmm.
And you need to walk.
na unafaa kutembea.
Walk.
Tembea,
Don't wait for people.
usingoje watu.
Don't look at where are the elders of the church.
Wacha kutafuta wapi wazee wa kanisa,
Where are the pastors of the church?
wapi wachungaji wa kanisa.
Yes.
Enter.
Ingia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You know, there's a story, a true story I always tell people.
Kuna hadithi ambayo ni ya kweli huwa naambia watu.
There's a man who was driving with his daughter
Kuna mtu ambaye alikuwa anaendesha gari na binti yake
in the United States.
katika kule Marekani,
And as they were driving,
na wakati ambapo alikuwa anaendesha gari, binti wake alikuwa anaendesha.
the daughter was driving. As they were driving,
Wakati walikuwa wanaendesha,
it started raining storm.
mvua ikaanza kunyesha kubwa na mawe, hawangeweza kuona mbele.
They could not see in front. So the daughter told the father,
Binti wake akamwambia,
Allow me to park the car because I cannot see in front.
Niruhusu nikaegeze gari hii, maana siwezi kuona mbele,
Because even when I look behind
kwa sababu hata nikitazama nyuma na hata nikiangalia mbele, watu wanaegeza magari zao,
and when I look forward, people are parking their cars. So that once the storm subsides,
ya kwamba wakati ambapo mawe yale yatakuwa yameisha, tunaweza kuendelea.
we can drive on. But there's one thing the father did.
Lakini kuna jambo moja baba alifanya,
And I've always drawn from that story.
na huwa ninapokea jambo kutoka kwa hiyo
The father told her, drive.
Baba akamwambia endesha gari,
So the daughter is driving and they crying and saying, Daddy, I cannot see in front.
na binti huyu akawa anaendesha gari na kulia na kusema kwamba baba, sioni mbele, baba unataka tufe, maana sioni mahali ambapo ninaenda.
Daddy, you want us to die? But I don't see where I'm going. But the father was insisting, drive.
Baba akakazia, endelea kuendesha.
So they were driving amidst the storm.
Kwa hivyo wakaendelea kuendesha katikati ya ile mawe, walikuwa wanaendesha gari
They were driving while everybody had parked.
wakati kila mmoja ameegeza gari lake.
After some distance,
Baada ya mwendo mrefu,
they saw some clearness.
wakaona mahali pasafi,
The thunderstorms, the storm had subsided.
Amen.
yale mawe yalikuwa tayari yameondoka.
Yes.
So the girl smiled
Binti huyu
and told the father, now I can see.
akamwambia babake, sasa naweza kuona, sasa naweza
Now I can drive.
Amen.
kuendesha gari.
The father told the daughter,
Baba akamwambia binti, sasa egeza gari.
park now. So the father is like, the daughter is like, why should I park? And now it's clear we can go.
Na huyu binti anashangaa, kwa nini niegeze gari na sasa kuko wazi tunaweza kuendelea?
So the father told her, park.
Baba akamwambia egeza gari.
So the daughter obeyed and parked, and then the father said, come out of the car.
Binti huyu akaweza kutii na akaegeza gari, na baba akamwambia toka kutoka kwa gari,
Then she told her, look behind.
na akamwambia angalia nyuma,
How many people are you seeing?
unaona watu wangapi?
The daughter said, nobody.
Akamwambia hakuna mtu yoyote.
Some journeys you have to walk alone.
Hallelujah.
Kuna safari ambazo lazima utatembea peke yako.
Amen.
Some journeys you have to walk alone.
Kuna safari zingine utatembea peke yako mwenyewe.
Hallelujah. Yes.
Some journeys need boldness.
Yes, kuna safari zingine zinahitaji ujasiri.
You don't have to look for people.
Mm-hmm.
Haufai kutazama watu na kuangalia watu.
You don't have to look for elders.
Haufai kuwatazama maelda wazee.
Yes, it's very important. You need the presbyter.
Yes, ni kweli ya muhimu, unahitaji presbita, unahitaji wachungaji,
You need the pastors. You need the elders.
Yes.
unahitaji wazee wa kanisa.
And they are doing their part. They are praying for us.
Yes.
Na ni kweli wanatuombea,
But we need to walk.
lakini tunafaa tukatembee.
Boldness needs you.
Yes.
Ujasiri inahitaji wewe.
The building of this sanctuary needs you.
Yes.
Ujenzi wa kanisa hili linakuhitaji.
The building of this sanctuary needs you.
Hallelujah. Yes.
Kazi ya kanisa hili linakuhitaji.
I can tell you, friends, today
Uh-huh.
Ningependa kukuambia rafiki leo
that the building of this church does not need a crowd.
ya kwamba ujenzi wa kanisa hili haihitaji umati kubwa,
Uh-huh.
It needs you, one person.
inahitaji mtu mmoja, inakuhitaji wewe,
It needs you. And it does not need much money.
na hata haihitaji pesa mingi,
It needs the attitude.
Yes.
inahitaji nia.
What is the attitude?
Hallelujah. Yes.
Nia ni nini ambayo iko ndani ya moyo wako?
What is in your heart?
Amen.
You know, that's why many times you will think, oh, me, I don't have money.
Hiyo ndio sababu
Me, I don't have money.
watu mara nyingi utasema mimi sina pesa, mimi
Me, I don't have money.
Uh-huh.
sina pesa.
And indeed, you will be here praising the Lord, worshiping the Lord, fasting and praying.
Na kweli utakuwa hapa ukimsifu Mungu, ukiabudu Mungu, kufunga na kuomba,
Uh-huh.
But there is no money.
lakini hakuna pesa. Hey.
Then you say, people don't understand me.
Na utasema watu hawanielewi.
Uh-huh.
It is you who do not understand.
Ni wewe ambaye huelewi.
Yes. Hallelujah. Uh-huh.
He says, pursue.
Yes.
Anasema fuatilia.
You know, David was told,
Daudi akaambiwa,
shall I pursue?
akauliza, nifuatilie?
Shall I pursue?
Nifuatilie?
He said he was told, pursue.
Mungu akamwambia fuatilia, fuatilia na
Pursue and you will recover everything.
Hallelujah.
utapokea,
Pursue and you will recover everything.
fuatilia na utapata kila kitu.
Hallelujah.
Even the soldiers were almost stoning him.
Hata wale wanajeshi karibu walikuwa wanamuza, walikuwa wanalia, walikuwa wanalia, Biblia
They were crying. They wanted to stone David.
established kingdom.
Aha, hata hakuwa na ufalme ambao ilikuwa imethibitishwa.
Himself, he was running away from Saul.
Hata yeye mwenyewe alikuwa anamtoroka Sauli,
He was running away.
alikuwa anatoroka,
But he was pursuing with boldness.
lakini alikuwa anafuatilia na ujasiri.
That's why the Bible is telling us,
Hiyo ndio sababu Biblia inatuambia
let us draw near with a true heart,
tuweze kumkaribia na moyo ambayo ni ya kweli,
in full assurance of faith,
Yes.
katika hakikisho kamili ya imani,
Yeah.
having our hearts sprinkled from an evil conscience
kuweza kuwa na mioyo ambayo imetoka imewacha mambo zingine mabaya,
and our bodies washed with pure water.
na miili zetu zikiwa zimesafishwa na maji masafi.
Hallelujah. Hallelujah.
Verse 23 says,
Mstari wa 23
it uses the word let us again.
inasema kwamba tena
Inasema, let us hold fast the confession of our hope
inasema kwamba na mulishike sana ungamo la tumaini letu.
without wavering.
Mm.
We must have hope without wavering.
Lisigeuke.
Mm.
Lazima uwe na imani bila kusitasita.
That which you confess,
Yale ambayo unaungama
hold to it without wavering.
Yes.
uishikilie bila kusitasita.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
If you waver,
Ukisitasita
you will not receive. You will not see.
hautapokea, hautaona,
You will not hold
Yes.
hautashika, kwa sababu
because you are wavering.
Yes.
unasitasita.
And that's why today, I don't know why I keep on reminding ourselves.
Na hiyo ndio sababu siku ya leo sijui kwa nini naendelea kuwakumbusha.
It is not hard, the kind of job I hold.
Haijalishi kazi ambayo niko nayo,
It's not the kind of vehicle I drive.
haijalishi gari ambayo inaendesha,
It does not matter the kind of house I have.
haijalishi nyumba aina gani niko nayo,
It is my heart.
ni moyo, ni moyo wangu, ni nia
It is my heart. It is my attitude.
Yes.
yangu,
How much do I waver?
ni mara ngapi nimesitasita.
You know, wavering means you are no, you are yes.
Hallelujah. Yes.
Unajua kusitasita inamaanisha kwamba leo uko, kesho haupo.
Uh-huh.
Wewe ni watermelon.
Kama watermelon.
You are green outside, you are red inside.
Inside.
Ndani wewe uko green nje, ndani nyekundu.
That's what wavering means.
Hiyo ndio kusitasita inamaanisha.
We cannot waver.
Hatufai kusitasita.
We have to walk with hope.
Lazima tutembee na matumaini.
Hallelujah.
And that is why even us preachers,
Na hiyo ndio sababu hata sisi wahubiri
we have taken it as an advantage
tunahesabu kama ni tunuku.
that we have turned the word of God to our motivational speaking.
Tumegeuza neno la Mungu kama himizo,
Remember, today you are going to receive a Range Rover.
ya kwamba kusema kwamba leo utapokea Range Rover,
You are going to receive a plot.
unaenda kupata hiyo, na hapo unasema ninapokea, ninapokea.
And we are saying, yes, I receive, I receive. My friend, you have to pursue.
Rafiki yangu lazima ufuatilie,
Hallelujah. Yes.
Yes, the prophecies will come.
unabii ndio itakuja na kwamba
And you will receive that Range Rover.
Uh-huh.
utapokea Range
But there is one aspect which we normally leave.
na lazima ufuatilie, utafute, lazima utafute, lazima ufuatilie.
We have to pursue. We have to pursue. We have to follow. And it says, the Bible says,
Na Biblia
let us hold fast to the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful.
inasema kwamba na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
He promised us.
Alituahidi na yeye ni mwaminifu na atatupea.
And is faithful. And is going to give us. That plot you are yearning for is going to give you.
Hiyo plot ambayo unatamani atakupa,
That car you are yearning for is going to give you.
Hallelujah.
hiyo gari ambayo unatamani atakupa,
Yes.
But we have to hold on steadfastly.
Uh-huh.
lakini lazima tushike ungamo letu.
And I started by saying that it is boldness.
Na nilianza kusema kwamba ni kwa ujasiri.
You know, sitting down, there is no boldness.
Unajua wakati ambapo umeketi chini hakuna ujasiri.
Sihitaji ujasiri kukaa.
Uh-huh.
Sihitaji ujasiri kukaa.
Yes.
Uh-huh.
But for me to move, I need boldness.
Ili mimi niendelee, ninahitaji ujasiri.
Yes.
As I finish, verse 23 says, in verse 24, and let us consider one another.
Nikimalizia
In order to stir up love and good works.
Amen. Mstari wa 24 inasema kwamba tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Katika upendo na kazi nzuri.
Yes.
Mm.
Kazi yafanywa ifanywe. Kazi yafanywe.
Yes.
So as we encourage each other,
Tukihimizana,
we encourage ourselves in good works.
lazima tuhimizane katika kazi nzuri,
Because it is good works which works.
kwa sababu ni kazi nzuri ambayo inafanya kazi.
Unajua, sometimes, I don't know whether we do it with knowledge, without understanding.
Sijui kama tunafanya hekima bila kuelewa,
We are doing a good work.
tunafanya kazi nzuri.
And here you are seated and telling us, let me see how far they will go.
Ehe, na wewe uko hapa unasema nataka kuona watafika wapi.
Are you encouraging me or are you for me or you are against me?
Na sasa ninashangaa wewe uko upande wangu ama uko kinyume na mimi?
The Bible says,
Uh-huh.
Biblia inasema
let us stir each other with love.
ya kwamba tukafanye kazi kwa upendo,
Yes.
Let us correct each other with love.
tukaweze
Hallelujah.
As we do the good works.
kurekebishana kwa upendo, tukifanya kazi nzuri.
Yes.
And I'm proud of you people.
Na mimi nina furaha sana kwa sababu yenu, mmefanya kazi
You have done a good work.
Yes.
nzuri,
It is standing.
Yes.
We are standing in this sanctuary.
imesimama, tumesimama katika hii
Hallelujah.
It is good work.
nyumba hii, ni kazi nzuri.
Yes.
Let us continue stirring one another.
Tuendelee kuhimizana,
Hallelujah.
Let us continue stirring one another with love
tuendelee kuhimizana katika upendo
Hallelujah.
for this good work.
kwa sababu ya hii
Uh-huh.
For who started this work is faithful to complete it.
kazi nzuri, kwa sababu yule aliyeanza hii kazi yeye ni mwaminifu wa kuikamilisha.
Yes. Hallelujah.
This is the house of God.
Yes.
Hii ni nyumba ya Mungu, na hata ukikosa kuimaliza, mtu
And even if you don't finish it, somebody will come to finish it.
Uh-huh.
mwingine atakuja kuikamilisha.
Uh-huh.
Even if you don't finish it, somebody will come to finish it.
Hata wewe usipoikamilisha, mtu mwingine atakuja na kuikamilisha.
Uh-huh.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This is the work of God.
Hii ni kazi ya Mungu.
You know, the work of God, today I will not come to play the keyboard.
Utasema kwamba leo sitakuja kucheza keyboard.
See, even this church, I'm the only keyboard. I hope you are not the only one.
Sio wewe.
But God will raise somebody
Mungu atainua mtu
Uh-huh. Uh-huh.
who will work on this keyboard.
ambaye atafanya kazi kwa hii keyboard.
Uh-huh.
You will not believe.
Wewe hautaamini.
You will not believe.
Yes.
Hautaamini.
Hallelujah.
And you know, if you are in the choir, don't ever tell people, Pastor, that you know today I will not come because you will see how the songs are being led.
Ukiwa kwaya ati ukasema ya kwamba leo siendi, mtaona vile hii nyimbo zitakuwa zinaenda.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
God will raise a small child.
Amen. Mungu atainua mtoto mdogo.
Hallelujah.
And that day, praise the people will fall down
Amen.
Uh-huh.
Na hiyo siku watu watakuwa wanaanguka chini
because of the praise coming out of that chapel.
kwa sababu ya ile sifa ambayo itakuwa inatoka kinywani mwa huyo mtoto.
As we are instruments to be used
Sisi ni vyombo kuweza kutumika
Yes.
in this vineyard,
Hallelujah.
katika nyumba hii,
and our work
Yes.
na kazi yetu
is to work.
Yes.
kufanya kazi.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That is our work.
Hiyo ndio kazi yetu.
You see, I told me I'm an armor bearer for the singers.
Uh-huh.
Si nimewaambia ya kwamba mimi ni mbeba ama kwa mzinga.
My assignment is to make sure
Kazi yangu ni kuhakikisha
that even wherever he goes, he is comfortable.
ya kwamba mahali popote anaenda yeye ako sawa,
Yes.
And I will make it a duty to ask him, umefika salama?
na lazima nimuulize, ulifika salama?
Uh-huh. Uh-huh.
The following morning I ask him, are you comfortable?
Yes. Uh-huh.
Usiku mzima ninamuuliza uko sawa? God help us.
Yes. Uh-huh.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You know, one time one brother was asking me in church,
Kuna siku moja ndugu mmoja alikuwa ananiuliza kule kanisani, wewe ni mchungaji?
you are a pastor, another brother in church.
Ndugu tu kanisani,
And why are you running with a microphone? As if there are no people who are, there's no microphone.
Uh-huh.
kwa nini wewe unakimbia kimbia huku na kule na microphone kana kwamba hakuna watu wa kushughulikia?
I told him, he is my father.
It's my father.
Nikamwambia huyu ni baba yangu
Now my work is to serve him.
Yes.
na kazi yangu ni kumtumikia na nitamtumikia.
And I will serve him.
Amen.
Hata kama ndugu yako utafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
So us,
Yes.
Kwa hivyo sisi tunafaa kumtumikia Mungu.
we have to serve the Lord. We have to serve the Lord.
Tunafaa tumtumikie Mungu.
Hallelujah.
So we need to stir each other with love.
Tunafaa tuhimizane na upendo, upendo.
We need to stir each other with love.
Tunafaa tuhimizane kwa upendo.
The Bible says,
Hiyo ndio Biblia inasema.
25.
Mstari wa 25.
Not forsaking the assembly of ourselves together.
Amen. Wala tusiache kukusanyika pamoja.
That's why the Bible says
Yes. Biblia inasema
it was in Antioch where they were first called Christians.
ni kule Antioki mahali ambapo kulikuwa na watu waliitwa Wakristo.
We are brethren.
Sisi ni wapendwa.
We are brethren.
Sisi ni wapendwa.
So we cannot forsake the assembly.
Kwa hiyo hatuwezi kuachilia kusanyiko.
We will not forsake the assembly of us together.
Hatuwezi kuachilia kusanyiko letu pamoja.
Whatever we do, let us do it together.
Chochote tunafanya, wacha tukifanye pamoja.
Let us walk in the same direction.
Tuweze kuelekea eneo moja.
Let us walk in the same direction.
Tutembee katika
Amen.
Let us do things together
agizo moja. Tufanye mambo pamoja
Hallelujah.
so that we are able to help the weak to move forward.
Yes.
ili tukaweze kuwasaidia
Yes.
We are able to encourage
wale wanyonge, tuweze kuhimiza
Uh-huh.
so that we move as a team.
ili tukaweze kutembea kama kundi moja.
I don't know why I'm saying this word.
Yeah.
Sijui kwa nini nasema jambo hili.
Maybe I was talking about the barrenness,
Nilikuwa ninaongea
Uh-huh.
but I don't know why it has taken me this direction.
kuhusu utasa, lakini sijui kwa nini Mungu amenileta kwa sasa, lakini
But I want to speak to you
Hallelujah.
nakunenea ya kwamba
that let us move together in unity,
Yes. Yes.
wacha tutembee pamoja kwa umoja, kwa
in love.
Yes.
upendo.
The Bible tells us we are not given to fear,
Biblia inatuambia ya kwamba hatujaitwa kwa uoga, lakini kwa ujasiri na upendo na hata akili timamu.
but of boldness, of love, and of sound mind. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So we have to move together. Let us not forsake each other.
Tusiache mmoja wetu, wacha tutembee pamoja.
Let us love one another.
Wacha tupende mmoja na mwingine,
Let us stick together.
tuweze kukaa pamoja.
You know, in Mombasa we are raising funds in Mombasa.
Kule Mombasa pia tunachanga,
As we do it in groups.
tunaifanya kwenye kundi,
A group of 25, 25, 40 people.
kundi la watu 40, kundi la watu 25.
And right now what we are doing,
Na hivi sasa yale ambayo kile ambacho tunafanya,
we want to buy equipment.
tungependa kununua vyombo,
And our target is 2.5 million.
na lengo letu ni milioni
And so, plus other small, small ones here and there.
2.5 na kazi zingine ndogo ndogo.
So, our target for every group is 900,000.
Na lengo letu kwa kila kundi ni 900,000.
Uh-huh.
And one thing I want to share,
Na jambo moja ambalo ningependa kushiriki, nilikuwa namwambia mzee wazee,
I was telling the presbyter, we borrowed that concept from Thika Church,
tuliweza kukopa hiyo idea kutoka kanisa la Thika,
but we are past them.
lakini sasa tumewapita.
Uh-huh.
You know what we do?
Kile ambacho tunafanya,
Out of a group of 40,
sisi tuko na kundi la watu 40
you are supposed to raise 900
na unafaa kuweza kuchanga 900,000 kwa mwezi mmoja.
in 1 month. You can't tell me that out of that group of 40, everybody is the same.
Na huwezi kuniambia kwamba katikati ya hao watu 40 kila mtu wako sawa.
Uh-huh.
But I have seen one thing: moving together,
Lakini kuna jambo moja nimeona tukitembea pamoja.
Uh-huh.
understanding that there is no money which is too small,
Amen. Kuelewa ya kwamba hakuna pesa ambayo ni ndogo.
Yes.
understanding that there is no job you are doing which is so small.
Mm.
Kuweza kuelewa ya kwamba hakuna kazi ambayo unafanya ambayo ni ndogo.
Uh-huh.
It is the heart, it is the
Ni moyo,
Amen.
attitude,
ni nia,
Yes.
it is the heart.
ni moyo.
Yes.
And encouraging ourselves with love and doing it together.
Na tunajihimiza na upendo na kuifanya pamoja, kuifanya pamoja.
Doing it together. You know, my wife is in one group,
Najua mke wangu ako katika kundi lingine, vijana wake wako kwenye kundi zingine.
and my sons are in another group. Mama will tell you,
Mama atakwambia
when it is Mama's turn to be guest of honor for our group,
wakati ambapo mama aliweza kuwa mgeni mheshimiwa kwa kundi lake,
she will call me, forgetting that I'm also in another group.
ataniita kusahau ya kwamba mimi pia niko kwenye kundi lingine, aweze kuita dada, kuweza kuita ndugu yake, kuweza kuita vijana wake, kuweza kuita majomba na kuita kila mtu katika jamii.
Call the sister, call the brother-in-law, call the sons, call the uncles, everybody in the family. So one day I was asking her, now you are calling everybody.
Siku moja nilikuwa namuuliza, unaita kila mtu, wakati ambapo itakuwa ni wakati wangu nitamuita nani?
When it is my turn, whom am I going to call? And she told me it's my Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And indeed, it has been my business.
Na imekuwa ni kazi yangu.
Mama was asking me yesterday, why have you never called me?
Mama alikuwa ananiuliza jana, mbona hujanipigia?
I said, how can I call you? I called you last week.
Na nitakupigia aje na dada yako amekupigia wiki iliyopita.
So as I finish,
Kwa hivyo nikimalizia,
not forsaking the assembly of ourselves together.
bila kuachilia kusanyiko letu pamoja.
Brethren, we want to encourage ourselves in the Lord.
Kwa ndugu, tunafaa tukahimizane katika Bwana.
We are beautiful people.
Sisi ni watu rembo, sisi ni watu wa ajabu,
We are wonderful people. And indeed, the Lord is taking us somewhere.
na ni kweli Mungu anatupeleka mahali.
I invite the presbyter to take over from here.
Nikimwalika Presbyter Yoyo kwa
Haleluya.